Jumatano iliyosheheni vizuri kabisa, hali ya hewa fulani hivi, kijua jua fulani, lakini vile vile kwa upande wetu pia tuko vyema kwa sababu tumeanza na Mungu kama kawaida.
Yeah. Yes, as normal as usual wanasema.
Aha. Yes.
Nimepiga kidogo Kiingereza kuonesha kwamba niko vizuri kabisa. As normal as usual.
As usual.
Kwa tu huwa tunaanza na Bwana na tunamaliza na Bwana, kila kitu kinakuwa fresh sana. Kwangu ilikuwa ni siku nzuri, I don't know kwa upande wako.
Namshukuru Mungu.
Kila kitu kilikuwa vizuri. Yeah, hata mimi naona. Yeah.
Nimejitahidi sasa hivi ku improve.
Na sasa mimi si ndo nimegeuka mimi sasa ili usi yeah.
Kwa hiyo jamani, naombeni na yeye mumseme, sio mimi tu.
Ah, mimi hawawezi. Mimi hawawezi kwa kweli. So kila kitu kiko fresh kwa upande wangu sana.
Basi fresh, hii ni News Basement ya Jumatano ya leo kupitia Clouds Media kwenye YouTube. Tunaenda ku break kidogo, tutakaporejea nyumbani ni nyumbani Tanzania.
Yep.
We back again kwenye News Basement. Jumatano fulani yenye Vingereza vingi.
We back again. Sifa mbili za Kiingereza. Moja, ukiwa umeshiba kinatoka. Mbili, sisi hatujalewa, ningesema ukilewa pia kinatoka. Ila sisi hatujalewa, tafsiri yake ni kwamba tumeshiba vizuri. Ndio maana vinge vinatoka, ni kinatoka tu. Vinateleza.
Mkiwa na hela.
Ukiwa na hell au unaanza kuongea kilugha chenu. Unaanza kujidai kwamba nikuta hapa na kinyoosha Kinyakyusa hapo, jua tu mfukoni niko vizuri. Eh bwana.
Basi ndo tunaanzia hapa nyumbani Tanzania.
Tanzania 255.
Yes, na kwa kuanza, oh yeah, tunaanzia huko mkoani Katavi kwenye kijiji cha Igongwe, kata ya Sitalike, tarafa ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, ambako kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga ameripoti ya kwamba kuanzia juzi saa 12 walipokea taarifa za ndugu wa familia moja waliopoteza maisha kwa nyakati tofauti.
Yep. Ndio. Inashtua. Kwa nyakati tofauti.
Nyakati tofauti. Kamanda Kuzaga alisema uchunguzi umeonyesha ya kwamba siku ya tukio marehemu hao watatu ambao ni Kabula Yohana mwenye miaka 6, Modesta Makoe miaka 4 na Ezekiel Yohana mwenye miaka 3 walienda kuchuma mboga ili waweze kula na viazi walivyokuwa wamepika.
Yeah.
Walirudi na mboga na walipika. Baada ya kula tu chakula, watoto hao walianza kuhisi maumivu makali. Kumbe walichuma mbegu za mimea ya poli na wao walidhani ni kunde, na mimea poli walioichuma inasadikiwa kuwa na sumu.
Maskini.
Kwa sababu ni watoto, walikaa kwa muda mrefu na maumivu bila msaada wowote, kwani wakati huo wazazi wao walikuwa shambani mpaka ilipofika majira ya saa 12 jioni, ndio kuna jirani mmoja anaitwa Amos Anton alikuwa anapita, ndio akasikia sauti za watoto hao wakiwa wanalia na kulalamika maumivu ya tumbo.
Oh.
Ndipo Amos akaamua kuwakimbiza watoto hao kwenye zahanati ya Sitalike, huku hali zao zikizidi kuwa mbaya, na kwa bahati mbaya Kabula na Ezekiel walifariki dunia hapo hapo zahanati, na Modesta alilazimika kukimbizwa kwenye hospitali teule ya Katavi, lakini kwa bahati mbaya sana na yeye pia alipoteza maisha.
So sad.
Ni taarifa ya kusikitisha Tei.
Sana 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 sana.
Na News Basement tumejitahidi kumtafuta Kamanda Benjamin Kuzaga lakini hakupokea simu, lakini tutaendelea kumtafuta kwani kuna taarifa zinasema watoto hao walikuwa na rafiki zao nao walikula chakula hicho. Kwa hivyo tutaendelea kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Benjamin Kuzaga kujua undani wa taarifa hii.
Inasikitisha.
Yaani nimejaribu kuisoma moja kwa moja ili nisirudi kuongea na yeye kwa sababu nimejaribu kuwaza umri wa watoto.
Yeah. Inasikitisha. Kwa ambaye hayafahamu maisha ya kijijini anaweza asipate picha haya maisha. Kwa ambao tumetokea vijijini labda hii hali tunaelewa. Unakuta nyinyi mlikuwa shule, wazazi wako shamba, kuna ile ukirudi unaenda tu shambani mara moja unachukua mboga, unapika.
Unakuja kupika.
Ni kitu cha kawaida sana kwa maeneo hasa ya vijijini. Unapika, mzazi akitoka shambani labda alikuwa kazini wherever, anakuja naye anakuta mmeshakwisha pika. Na vitu yani ukiwa kijijini vitu vingi unajua. Sasa inategemeana na unafahamu vipi kuhusu kitu fulani.
Kabisa.
Na kuna vyakula vingine ni sumu, kujua kwamba ni sumu mpaka uwe una ya sana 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 ya watoto
Unajua, yani uwe na experience, unafahamu kile ni sumu, hiki ni nini, alafu hao umri wao ni mdogo sana. All in all, Tei, najaribu kuvaa viatu vya wazazi.
unaona kabisa vinapwaya ya
Na nawaza wameenda shambani pengine kupambana kutafuta kwa ajili ya watoto wao.
watoto ya
Maisha yanawafanya wao waende shambani na kuwaacha watoto waweze kujiandalia chakula chao, lakini ni katika majukumu ambayo wamepangiana kwamba nyinyi sasa mkibaki hivi viazi tayari labda vishachemshwa, mtatafuta mboga, mtakula.
ndio kwa mtapiga ya ndio.
Sisi tunaenda kuwatafutia nyinyi. Leo unarudi unakuta watoto wako wamefariki.
Yaani namna ya kupokea taarifa
And you're talking about watoto watatu, sio mmoja.
I say, ni changamoto kubwa sana. Mwenyezi Mungu tu awatie nguvu, Mwenyezi Mungu awaongoze, awe nao kiukweli katika wakati huu mgumu, kwa sababu ni wakati mgumu kuliko unavyodhania. Unajua, yani unapewa tu taarifa, mtoto wa kwanza kadondoka, wa pili kadondoka, wa tatu kadondoka, kwa sababu ya unaanza kurudi nyuma, unafikiria kwamba ni kutokana na hali halisi ya maisha, kwamba nina maisha magumu, maybe nisingewaacha watoto wangu, maybe ningebaki. Unajikuta una mawazo yanakuwa mengi ziza kichwani, ningeenda nao, nisingewaambia wapike ni yaani unakuta unakuwa na vitu vingi sana.
Maybe ningeenda nao, maybe ningeacha nimewapikia.
Wengi ndio huwa wanakufuru sasa hapa, yani kwamba Mungu, why usingenichukua mimi? Inafika level hiyo. So Mwenyezi Mungu awasaidie kwa kweli wazazi na ndugu jamaa na marafiki, awatie moyo.
Na azipokee na kuzipumzisha salama roho za watoto hawa.
Yeah.
Haya ilikuwa ni sad news kutoka huko Katavi.
Yeah.
Lakini pia siku ya jana kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, maarufu kama Kamanda Mambosasa, aliongea na waandishi wa habari na alikuwa na machache ya kutuambia kuhusu usalama wa jiji la Dar es Salaam.
Mhm. Mm.
Twende tukamsikilize kwa ufupi. Lakini Tei, nilichojifunza ni kwamba polisi wanafanya kazi zao kimya kimya, ila wanaendesha operesheni kubwa sana na wanastahili pongezi mno.
Naam. Mm. Ndio. Nitakuja kukwambia mara baada ya kumcheki kamanda Mambosasa, nitakuja kukwambia kitu.
Huyu hapa Kamanda Mambosasa kwenye NEWS BASEMENT.
Walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna wahalifu ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ya unyang'anyi na ambao mara kadhaa wamekuwa na kesi za aina hiyo katika mahakama mbalimbali hapa jijini. Baada ya kukiri, alikubali kuwaongoza askari wa kikosi kazi kwenda kuonyesha hao washirika wake na mahali pale wanapoishi. Eneo la nyumba hiyo ambayo iko maeneo ya kule Kinyerezi. Majambazi wengine watatu walipokuwa wamesogea karibu na ile nyumba, walianza kurusha risasi kutaka kuwashambulia askari, na kilichowafanya washtuke kwamba wanafuatwa ni huyu Tadei, Nuru Tadei ambaye alitoka mikononi mwa askari na kuanza kukimbia akipiga mayowe kuwaita wenzake ili waweze kumsaidia. Na hao walipoanza kurusha risasi, basi askari wa kikosi hiki cha kanda waliwapiga risasi na baadaye kuwajeruhi, na walipochukuliwa kupelekwa hospitali, wote wanne walithibitishwa kwamba wamefariki dunia kutokana na majeraha walioyapata baada ya kushambuliwa. Aidha, watu mbalimbali wamekuwa mashuhuda wa namna ambavyo wahusika hawa wamekuwa na tabia mbaya pale Kinyerezi kwenye nyumba yao hiyo ambayo huwa haifunguliwi na hata mtu akibisha hodi huwa si rahisi, lakini wameelezea kama mtakavyowasikia, kila mmoja akielezea jinsi ambavyo watu hawa walikuwa kero kubwa, lakini ilikuwa ni tishio kwa usalama wa majirani na watu wengine wa eneo hilo.
Tei, naamini utakuwa umemsikiliza kamanda.
Yep. Yeah, vizuri kabisa. Ni mcheki kamanda vizuri. Kiroho safi, vijana wa mjini tunasema. Kitu ambacho nilikuwa nimesema nitakuja kukwambia mara baada ya kumcheki kamanda, ulikuwa umezungumzia swala la polisi kufanya kazi kimya kimya nini. Unajua watu wanadhani vile ambavyo zinapigwa kelele mitandaoni ndo maisha yako vile. Sometimes tunatembea sisi kwa amani hivi nini, lakini nyuma yake kuna vitu vingi sana kama raia tunakuwa tuvijui. Hii niliipata kwa yule aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, yule aliyefariki dunia. Aliwahi, kuna kipindi tulikuwa tumeenda fiesta kule, aliwahi kutuambia hivi, you know what, kwamba kuna watu kutoka nchi ya jirani wameingia mpaka Tanzania na inasadikika kwamba ni yale makundi mabaya yale
Makundi ya maharamia.
lakini watu hawajui, watu wanaishi tu kawaida, yani just normal, mnaenda mnalala, mnaamka, mnafanya nini. The truth is serikali na polisi huwa wanapambana usiku na mchana. Tusione hivi tunaenda, sijui umekutana nao umekupiga mkono sijui nini, ila yani kila siku, hakuna siku ambayo imepita wao wetu wamekaa kama tulivyokaa sisi kwa watu kawaida, jamani, hehehe, siku imeenda.
Wanapambana kwa ajili yetu.
No, the truth is wanapambana kinoma noma, yani wanapambana sana, ni vile hawaweki wazi mapambano yao, yani mpaka ifike Labda wamefanikisha tukio fulani, ndo watasema tu ili kuweza kuondoa hofu au kusema tu kwa sababu kuna utaratibu wa kuwasiliana na raia, kwa watasema tu jamani, kuna tukio hili na hili na hili limetokea.
Wazi. Limetokea.
Kuna mengi zaidi ya hayo yapo, wanayapiga kimya na sisi tunakuwa tuna amani, na ndiyo maana sasa Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Magufuli kila siku nambaga nyota zake tu yeah. Na viongozi wengine lakini yeah.
Kabisa na jeshi la polisi ambao wanahakikisha sisi usalama wetu uko salama kabisa.
Wanasema usalama wa raia na mali zake yeah.
Ehe, tunawapongeza mno na tunawaombea sana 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 waendelee kufanya hivyo kwa moyo wao wote, kwa sababu kwa kweli uwepo wao unatufanya sisi tunatembea vifua mbele.
Sana sana yeah. Yeah. Unatusaidia. Usiombe tuingie kwenye 18 zao, wana virungu vya ugoko vile. Kupa virungu vya ugoko wa jamaa, jamaa fresh.
Sitaki tei, sitaki.
Lakini ni ukweli wanaweza kukupa virungu vya ugoko ukafurahi na roho yako.
Na tumemaliza hivyo kutoka nyumbani Tanzania, na tunaenda kubreak kidogo.
Ila poa. Naam.
Tutakaporejea tutakuja kufahamu mengi mazuri yaliyojiri huko.
Yep. Kimataifa zaidi.
Tumerejea tena na kama nilivyokuambia tumemaliza nyumbani Tanzania. Sasa hivi ni wasaa wa kwenda ehe kabisa.
Yes, tunaenda kimataifa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Wanasema tumeota mbawa. Unajua ukiota mbawa unaruka popote pale. Au tutumie visa.
Kabisa kabisa.
Tubaki na mbawa. Mbawa mpaka, yani mbawa zinatupeleka mpaka wapi hapo?
Mbao bwana zimeota na zinatupeleka kule Mali, ambapo nchini Mali leo kuna sekeseke kubwa Matei, ambalo mpaka sasa ndio linajadiliwa sana kwenye vyombo vingi vya habari na ni kuanzia Afrika mpaka mabara mengine.
Mali. Yeah. Sure. Kwingine huko kote, sure.
Ehe. Hii ni taarifa ya kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Ibrahim Boubacar Keita.
Story kubwa sana.
Na siku ya leo aliyekuwa rais wa taifa la Mali Ibrahim Boubacar Keita wa Mali ametangaza kujiuzulu kupitia television ya taifa lao inaitwa ORTM.
Okay.
Na tukio hilo limekuja masaa machache baada ya wanajeshi waasi kuwakamata yeye na aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hilo anaitwa Boubou Cissé, na waliwakamata wakiwa kwenye msafara katika mji mkuu Bamako. Haya. Ibrahim Keita baada ya kukamatwa na wanajeshi waasi alikuwa mwenye busara, kwani alisema nimeamua kuachia nafasi yangu, na hapo hapo kwenye TV aliongeza kwamba kujiuzulu kwake kunaanza mara moja pale pale, kwani hataki kuona damu inamwagika kwenye taifa hilo kwa sababu yake yeye.
Yeah. Yeah. Hicho ndicho nilichokipenda zaidi. Yaani hicho tu nimekipenda zaidi. Yeah.
Sasa waliomtoa madarakani Ibrahim Keita ni wanajeshi waasi, na wanajeshi hao walianza uasi mapema siku ya Jumanne katika mji wa Kati uliopo umbali wa kilomita 15 kutoka Bamako, ambapo milio ya risasi ilisikika kuashiria ya kwamba walikuwa tayari hata kutumia mtutu wa bunduki. Tukio hilo limepingwa na mataifa mbalimbali, kwani hata Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika zote zimelaani uasi huo na kuonya juu ya jaribio lolote la kubadili madaraka kinyume na katiba.
Okay.
Mali imekuwa ikijaribu kurejesha utulivu tangu maelfu ya waasi wa upinzani walipoingia barabarani wakimtuhumu Keita kwa ufisadi na kudhoofika kwa usalama katika eneo la kaskazini linalokabiliwa na mashambulizi ya wapiganaji wa siasa kali, na hilo ndio lililoleta madhara makubwa kwa serikali ya Ibrahim Boubacar Keita.
Okay. Nilikwambia kuna kitu nimependa. Nimependa aliyekuwa rais kwanza kujiuzulu kwa sababu anasema sitaki damu zimwagike kwenye nchi yangu.
Hiyo ndio pointi kubwa sana.
Yaani pale tu unaona kabisa kumbe achana na mengine mengi ambayo watamtuhumu na kumshutumu, ila kuna huo utu mtu amewaza hivyo kwa sababu naye ana watu wake, watu wake wakiamua kuanza kupigana sasa, yani pande hizi na pande hizi, stoki inatoka, stoki inatoka, damu zitamwagika. Ila kuepusha hilo akasema okay fine, kinachotaka si mnataka madaraka, yani swala ni hii nafasi, chukueni nafasi yenu.
Vipi kuhusu sasa wanajeshi waasi hawawezi kuleta
Hao wanajeshi unajua walichokifanya kinachowasaidia ni kitu kimoja, wameungana na raia. Yaani raia walikuwa wanapinga wao nao pia, na wanajeshi nao si unajua kuna viongozi wa jeshi na si wanajeshi wote.
Oh.
Baadhi ya wanajeshi na viongozi wa jeshi wamejoin force na raia, ndo wamefanya maandamano, ndo wamefanya hiyo nani movement yote mpaka kumchukua rais na waziri mkuu wake, wakawaweka kati kwanza, kwamba mtulieni kwanza hapa, sikieni, tunataka nchi hii.
Okay.
Nchi kwanza imeyumba kiusalama, lakini pia uchumi umeyumba, kwa sababu raia wao wanaandamana kwamba nchi imeyumba kiuchumi pamoja na usalama, si ndio? Na wanajeshi hao baadhi ambao nimeanzia nimekwambia, nao pia walikuwa na malalamiko kama ya wananchi wa kawaida. Kwa walivyoona wananchi wanaingia mtaani, nao wakajoin nao, wakafanya hiyo movement ambayo imetokea, mwisho wa siku imeleta Matunda hayo ya rais kukaa pembeni na jeshi limeunda by the way serikali ile ya mpito kwanza, and then mara baada ya hapo taratibu nyingine zitatolewa na tutajua sasa ikoje ikoje.
Zitafuata. Sasa Matei, kwa hiyo unavyoona, mimi nasema rais kweli katisha.
Ndio. Ndio.
Vipi sasa, kwa nini ale mshikaji wetu wa Lebanon naye asione mwenzake alichokifanya naye akaamua ajiondoe?
Lebanoni kitu kimoja. Lebanoni anaungwa mkono na majeshi kama unakumbuka. Wanajeshi wa Lebanoni wanamuunga mkono rais. Yaani yeye na wanajeshi kitu kimoja.
Kwa hiyo sasa ina maana sawa.
Ndio.
Sasa wananchi wakiamua wakianzishe wenyewe wenyewe.
Wenyewe sasa wakikianzisha, si wanajeshi wako upande wa rais, kwa hiyo ina maana rais si ndo anatoa tu mamlaka kwamba sikia wangapi wako sita, shika weka chini. Wangapi wako nane. Mbaya ni pale ambapo jeshi linakuwa upande wa raia. Ni kitu cha hatari sana, ndo nguvu ya umma ambapo inaonekana, ndo kila kitu kinaonekana. Ila kama wanajeshi wanamsapoti rais kwa asilimia kubwa, rais anaendelea kubaki kuwa na nguvu, kwa sababu bado vyombo vyote vinavyohusu masuala ya usalama na ulinzi viko kwake, vinamsapoti yeye, basi anakuwa anaendelea kuwa na power. Ila unaona wale ambao ndo wanakupa nguvu wamejiweka pembeni. Ziza, utapigwa kibao hata na mtoto mdogo, alafu mwanajeshi anakuangalia tu kwamba kawaida.
Afu unatulia, mguse tuone.
Alafu shughuli inakuwepo hapo. Kwa hiyo ni scenario hiyo ambayo imetokea mahali. By the way, mimi naomba Mungu tu yasije yakaanza kutokea maafa, damu zisimwagike na kila kitu kiweze kuwa poa, kwa sababu ni wenzetu hawa.
Kabisa, ndio. Lakini as long as NEWS BASEMENT tupo, tutakuwa tunawapa nini ambacho kinaendelea.
Update ya kile ambacho kinaendelea ya.
Yes. Haya, mjumbe Tei, tumekamilisha upande wa kimataifa. Tuka break kidogo, tukirudi najua una
And then ninayo yangu ya kushare kimichezo, kiburudani na mengine mengi.
tuka break kidogo, tutarejea punde.
Yep.
News Basement oye.
Hoye.
Jamani, mlinikataza kumwangalia Tei.
Ya, na umejitahidi hujaniangalia ya kutupige mwegamio mmoja na mimi nikawa nauibia.
Leo nikasema sio mbaya, ngoja basi hata nisogee walau tupige mwegamio. Ehe.
Oh, mfikiri sipendi kuegamiwa?
Kwa hiyo sasa mta drop comments zenu tena na leo.
Leo hawatafanya hivyo. Leo wameiacha.
Atafanya
Hatujaegamiana sana, so hata dona watasema sana. Yeah.
Jumatano ya miegemeano.
Na Kiingereza zaidi. Bwana. Kama unakumbuka Ziza, hivi ndo tunaenda hivyo eh?
Ndio tunaenda.
Mwenzangu. Ilikuwa ni juzi na jana pia, yani hizi siku ngapi tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na issue ya Haji Manara. Sawa, kusema wakati wote atapumzika kutokana na matatizo yake ya kiafya. Tumekuwa tukizungumza hapa, lakini bado hajapumzika, yuko kwenye majukumu yake, na leo alikuwa anaongea na waandishi wa habari ili kuelekea Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 22.
Kiafya ya.
Nazungumzia siku ya Jumamosi. Sasa hapa tumcheki Manara wakati anazungumza, alafu tutarudi kuongea ya wana Simba. Manara.
Yako mengi yanasema, why mmechukua timu kutoka Burundi? Why Burundi? Kwanza lazima tuiheshimu Burundi kama nchi, lakini tuiheshimu Vital'O kama club kubwa kabisa katika nchi ile. Vital'O ina historia kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Vital'O ishacheza mpaka Champions League kama Simba. Wachezaji wengi wakubwa wa Burundi wamepita Vital'O. Hawa waliokuja hapa wamekuwa matop scorer, kina Tambwe, kina Mavugo na wachezaji wengi wameshapeleka professional wengi Ulaya. Ni timu yenye washabiki wengi kuliko timu yoyote pale Burundi. Na Burundi kama Burundi, mnafahamu hata kocha wa nchi hii wa timu ya taifa anatoka Burundi. Of course tulifanya jitihada kubwa za kutafuta timu kutoka nchi nyingine, lakini mnafahamu situation ya kidunia ilivyo. Our first choice yetu, nikiwaambia mtashangaa, tulikuwa tunataka kucheza na National Ahli kwenye Simba Day, lakini corona tumefanya jitihada zote za kawaida, imeshindikana. Hakutokeki. Kuna baadhi ya nchi nyingi hazitokeki, nyingine hata haziingiliki. Tukenda Zambia, tukenda mpaka West Africa, lakini hali ndio hivyo, imekataa mwaka huu. Hata kupata kucheza tu hiyo Simba Day mwaka huu ni kwa sababu Simba ina ushawishi mkubwa sana. Kuwapata tu wa Vital'O wenyewe ibidi tutumie nguvu kubwa sana.
Kama ambavyo umemwona Manara ya
Kwa hiyo sasa Tei, yani corona imesababisha kweli Al Ahly hawaji tena.
wasije na Vitaloa ndo ambao watakuwepo hapa bwana, lakini sio kwamba wabovu, wako vizuri.
Sasa haya yametoka.
Sasa si ndo matokeo ya COVID? Yaani matokeo ya COVID yamewaleta hawa Vitaloa ambao ni wazuri, ambao imefanya wasije wale wengine kutoka magharibi kule bwana.
Ehe.
To me everything is everything. Tumesema Jumatano ya Kiingereza.
Umeme utakatika?
Tuweze kuona itakavyokuwa. Lakini mwisho wa siku tumeona ambavyo Manara kazungumza vizuri kabisa na tuzidi kumuombea Manara.
Aya, kwa kweli bado anahitajika sana. Kama nilivyokuambia kwamba kuna Simba lakini kuna package ya Manara.
Yeah, Manara iko vizuri kabisa na inajitegemea. Lakini kwa hapa mpaka tulivyocheki tumeona matokeo sasa au effect ya COVID-19 ambavyo ipo.
Kwa kweli, kwa kweli.
Unaweza usiione moja kwa moja, lakini kwenye vitu kama hivi ndo unaanza kuona kwa bila kuwepo kwa COVID-19 ziza, kumbe tungewaona Waarabu wale hapa wangekuchapa.
Maana wengine hivi akina wachaga familia kwa
Sema wakijaga wana enjoy. Ya kuenjoy. Mwendo wa kuenjoy. Bwana. Sasa story nyingine kubwa ni aliyekuwa rais wa Marekani, namzungumzia Barack Obama. Yeye ametaja playlist ya ngoma kali ambazo anazisikiliza mara kwa mara, na humo ndani ameingia nyota wengi sana vijana ambao ni wadogo, mtu kama J. Cole, Megan Thee Stallion, kuna Khalid wametajwa pia kuwepo kwenye playlist ya Barack Obama. Amekuwa na tabia hiyo.
Ya kufanya hivyo mara kwa mara, ya.
Ya yeye pamoja na mke wake wamekuwa na hiyo tabia ya kutaja ngoma ambazo wanazikubali, wanazozisikiliza mara kwa mara. Ni kitu kizuri sana, kinawapa nguvu watu.
Sana.
Unagundua kumbe kwa wana wenyewe nje na urais wao, kwa wana socialize. Bwana, ni watu wa kawaida, wanatuonesha how normal people they are.
Kabisa. Maana kuna wakati Michelle anaweza akasimama akadance pale nini nakwambia.
Kidogo. Yeah. Obama amenifurahisha kitu kimoja. Kuna siku amejitambulisha. We know kwamba yeye ni Barack Obama. Alisema tu kwa ambao hamnifahamu mimi ni mume wa Michelle Obama.
We.
Nilipenda, yani unajua, yani ya kusema mimi ni rais sijui wa Marekani, ambao hamnifahamu mimi ni mume wa Michelle. Na so endelea kujichanga changa kwa ajili ya miaka 20 ya Komando dada wa taifa Lady Jaydee pale Mlimani City hiyo Septemba 4. Of course timu kubwa sana itakuwepo pale, na nishaanza kama umepita pita kwenye page yake ya Instagram, kuna rangi ameshachagua ambayo itakuwa ndo rangi of ile rangi sijui inaitwaje ile. Mimi mbovu kwenye masuala ya rangi kwa kweli, ila nitachukua ile ile kama ilivyo napeleka kwa fundi, rangi hii hapa.
We pitia tu.
Bwana, ndio itakavyoenda. Ukipita kwenye page yake anatumia Lady Jaydee, utaona rangi ambayo tunaizungumza.
Basi sawa, Matia, asante.
Ni hayo. Yeah, kwa kweli.
Asante kwa upande wako, tumefurahi kufahamu mengi kutoka kwako.
Yeah, upande huu.
Ehe, ilikuwa ni wasaa mzuri sana kwenye News Basement kupatia mengi hapa nyumbani Tanzania, nje pia na upande wa michezo pamoja na burudani. Hii ni News Basement ya Clouds Media.
Yes.
Endelea kusubscribe kwa sababu kuna mengi sana yatakuwa yanakuja kwako ukiwa wa kwanza kabisa unayapata.
Yeah, unayapata. Kwa sababu good enough hata zile live unazipata hapa, zile live zote unazozifahamu kubwa kubwa, ukiwa umesubscribe utaona tu wanaenda live hawa kirahisi sana. Lakini kuna vipindi vingine vingi sana kama Mgundini ambavyo huwa tunasema, na vipindi vingine vingi tu ambavyo unakutana nazo kwenye channel yetu hapa kwenye Clouds Media. Subscribe, kila kitu kikae fresh sana. Leo shukrani zianzie wapi? Kwa Kisanga, Bwana Haugens mwenyewe.
Nakwambia leo kuna Kisanga, Haugens yupo hapa nakwambia.
Yes.
Leo kuna Black Mamba mwenyewe Fadhili Tenson leo kama kawaida yake, na ndo alitufungulia sala mwanzoni kabisa.
Yeah, kama kawaida yake. Na kila kitu katuchapa sara wakati huu.
Lakini kama kawaida mzee mwenyewe kimya fulani hivi, lakini mambo yake anajua mwenyewe.
Rayson. Ana upara mmoja hivi unang'aa kabisa, upara wa pesa unaitwa, ambaye ndo producer wetu ka make sure hizi stories zote unazipata hapa vizuri kabisa. So timu ni kubwa sana, yani ni timu ambayo haipungui watu 15 mpaka unaona stories mpaka kuja hapo.
Wewe tena
Nimekusurprise hata wewe.
drop comment yako hapo kwa hiki alichokisema mjumbe Tei.
Yeah, kwa kweli ama kwa hakika.
Mimi naitwa Ziza.
Yo, mjumbe Tei ndo mimi, unaweza kunicheki hivyo pia kwenye page yangu ya Instagram natumia this is Tei, lakini Ziza anatumia Ziza Mona.
Ziza Mona.
I think till next time.
Bye bye.